Ni dawa ila niache kwanza, nina kazi fulani naifanya kama dakika 10 15. 10 15 nafikiri. Dar es Salaam kurudi lini tena?
Ukisema wewe mimi narudi tu. Haina shida.
Wewe kwa mtazamo wako unafikiria kurudi lini kutokana na matibabu yako unayoyapata?
Mm?
Wewe kwa mtazamo wako unafikiria kurudi lini kutokana na matibabu unayoyapata?
Matibabu haya
Na kutokana na hali yako na unavyoendelea.
kuendelea kwangu dokta, si mpaka nipone.
Lakini ukiwa unatibiwa, si unaona safari yako ya matibabu yako yanakupa picha utapona lini? Au yani safari yako ya matibabu haikupi picha unapona lini?
Mm. Sijui.
Naomba muda kidogo kama dakika 10 hivi. Aha. Sasa ujue ndo mgonjwa atajua nani tena jamani. Haiwa unamuuguza mgonjwa wako, maana labda tukuulize wewe unaweza kuwa na najibu.
Mm. Mm.
Safari ya mgonjwa
Mm.
inampa picha ipi? Ni swali gumu kwa sababu wewe huna uhalisia, utakuwa labda unamuona tu kutokana na alivyo, uchovu, yeye ndo anajua.
Kwa sababu yeye akinywa ile dawa anajisikia uchovu, kama hivyo anachoka. Hata leo hii tumekuja naye hapo, umemuuliza unaendeleaje, anakuambia vizuri, lakini kachoka.
Kachoka.
Tumekuja naye hata kwenye gari kachoka, anasema akinywa tu zile anajisikia anachoka sana.
Baada ya muda gani uchovu unaondoka, unachangamka? Au ukichoka unachoka transit?
Sio muda wote.
Unachoka kwa muda gani?
Naweza nikakaa labda masaa 2 matatu nikaanza kusikia vizuri. Muda mwingine naweza nisichoke, niwe tu kawaida. Mm.
Sikumbuki kama nilikuwa na kumbukumbu ya grupu lako la damu, ni grupu gani?
Hata nusu wangu.
Maji unakunywa kiasi gani?
Sasa mpenzi wa maji.
Ni mpenzi wa nini sasa? Hello? Nafikiri nimejibu, sijui kama ndo hicho, sijafungua tena WhatsApp nijue kama ndo hicho. Si Unigold. Kipimo chenyewe umetumia Unigold. Sikioni, ngoja nitizame tena.
Kunywa, lakini sinywi ile sana, ila nakunywa.
Kwa uzoefu wangu ungekuwa unakunywa maji mengi, angalau kwa uzito wako zisipungue lita 4, tungekuwa tumemaliza au tumebakizwa na asilimia kama 3-5 kwa jinsi ninavyoona kipimo chako kilivyo. Na hata huo mchoko unaozungumza ni maji tu. Mimi nafikiri kama inawezekana, labda nauli au na kazi huko kwako Dodoma, unaweza ukanunua kipimo hapo ukaenda nacho, au kama nauli inakuruhusu baada ya wiki moja mbili hivi, wiki mbili unaweza ukaja tukapima, au tukawa tunapeana mrejesho wa kutosha kila baada ya wiki. So kwa kweli itokee tu, lakini hatutaki kuona mwezi unaisha bado tuna mtu tunamtibu. Kwa hiyo tukiwa tunapeana ushauri cha kufanya, tunaweza tukapata marekebisho ya wiki moja kwenda wiki nyingine tukafikia tumemaliza.
Yaani ninywe maji kwa wingi.
Yaani saa 12 asubuhi lita 1 maji, saa 12 jioni lita 1, kuanzia saa 4 mpaka saa 10 upate lita 1, lita 2. Kwa sababu mstari wako wa nini unapoteza kabisa uasilia.